Hili ndilo eneo la mkasa ambapo wanafunzi 19 na walimu wawili waliuawa kwa mtutu wa risasi. Kisa hicho cha kuhuzunisha kilifanyika katika shule ya msingi ya Robb Elementary iliyoko eneo la Uvalde, jimbo la Texas. Ilikuwa mwendo wa saa 6 mchana wakati mshambuliaji, kijana wa umri wa miaka 18, raia wa Amerika, alipoingia shuleni humo na bila kujali akaanza kuwamiminia risasi wanafunzi na walimu. Shambulio hilo lilikuwa tukio baya zaidi la ufyatuaji risasi shuleni nchini Amerika katika miaka iliyopita na la hivi punde zaidi katika wimbi la umwagaji damu kutokana na ufyatuaji risasi kote Amerika. Akihutubia mkutano wa awali wa wanahabari, gavana wa Texas Greg Abbott alimtaja mshukiwa kuwa Salvador Romas, mkazi wa eneo hilo.
The shooter was Salvador Romas, an 18-year-old male who resided in Uvalde. It's believed that he abandoned his vehicle and entered into the Robb Elementary School in Uvalde with a handgun. And he may have also had a but that is not confirmed, according to the most recent report.
Mshambuliaji alikuwa Salvador Romas, kijana wa miaka 18 ambaye anaishi Uvalde. Inaaminika kwamba aliacha gari lake na kuingia katika shule ya msingi ya Robb huko Uvalde na bunduki.
He shot and killed horrifically, incomprehensibly, 14 students and killed
Aliwapiga risasi na kuwaua wanafunzi 14 kwa njia ya kutisha, pia alimuua mwalimu. Romas pia aliuawa kwenye makabiliano na maafisa wa polisi.
Mr. Romas, the shooter. He himself is deceased and is believed that responding officers killed him.
Maafisa wa idara ya usalama wa umma wa Texas walisema kijana huyo anaaminika kumpiga risasi bibi yake kabla ya kuelekea shuleni mwendo wa saa 6 mchana. Mshambuliaji huyo aliuawa na maafisa wa usalama. Zaidi ya watoto 12 pia walijeruhiwa katika shambulio hilo katika shule hiyo ya wanafunzi 500, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wa Kihispania.
At approximately 11:32 a.m. this morning, there was a mass casualty incident at Robb Elementary School in Uvalde, Texas.
Takriban saa 5 dakika 32 asubuhi ya leo kulikuwa na tukio la majeruhi katika shule ya msingi ya Robb huko Uvalde, Texas.
This school has children that are in second, third, and fourth grade. I can confirm right now that we have several injuries, adults and students, and we do have some deaths.
Shule hii ina watoto wanaosoma darasa la pili, la tatu na la nne. Ninaweza kuthibitisha hivi sasa kuwa kuna majeruhi kadhaa, watu wazima na wanafunzi, na kuna vifo kadhaa.
The suspect is deceased at this point. DPS is assisting with the investigation. And at this point, the investigation is leading to tell us that the suspect did act alone during this heinous crime.
Mshukiwa amekufa. Idara ya usalama wa umma ya Texas inasaidia katika uchunguzi, na kwa wakati huu uchunguzi unatuambia kwamba mshukiwa alifanya kitendo hiki peke yake.
Families are being notified, and we are providing services to them as the district should.
Wazazi waliojawa na huzuni walifika katika shule hiyo ili kuwachukua watoto wao. Lilikuwa ni tukio baya zaidi kuwahi kutokea tangu shambulio la mwaka 2012 la Sandy Hook huko Connecticut, ambapo watoto 20 na wafanyikazi 6 waliuawa. Ikulu ya White House iliamuru bendera kupeperushwa nusu mlingoti kuomboleza waathiriwa, huku Rais wa Amerika Joe Biden akiwa mwingi wa huzuni alikashifu kitendo hicho.
I had hoped when I became president I would not have to do this.
Nilitarajia kuwa nitakapokuwa rais sitalazimika kufanya hivi tena.
Another massacre,
Mauaji mengine, Uvalde, Texas, shule ya msingi.
Uvalde, Texas,
Watoto wasio na hatia wa darasa la pili, tatu na la nne.
an elementary school.
Na ni watoto wangapi wadogo walioshuhudia kilichotokea, kuona marafiki zao wakifa, kana kwamba wako kwenye uwanja wa vita.
Beautiful, innocent, second, third, fourth graders.
Jamani, Mungu atusaidie.
And how many scores of little children who witnessed what happened, see their friends die as if they're on a battlefield, for God's sake. The idea that an 18-year-old kid can walk into a gun store and buy 2 assault weapons is just wrong.
Wazo kwamba mtoto wa miaka 18 anaweza kuingia kwenye duka la bunduki na kununua silaha mbili za kushambulia sio sawa. Je, kwa jina la Mungu unahitaji silaha ya nini isipokuwa kuua mtu?
What in God's name do you need assault weapon for except to kill someone?
Hii sio sawa.
Vituo vya kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC vilisema katika data yake ya hivi karibuni, Amerika imeathirika na mauaji kama haya ya bunduki. Takriban watu 19,000 walipoteza maisha yao kwa kupigwa risasi mwaka 2020, ongezeko la asilimia 35 ikilinganishwa na mwaka 2019. Maureen Medza, Mwanzo TV.